Jombani kwambie kitu. Jombani kwambie kitu, kitu fact kusaidia jombasi. Mnajua mimi sichekeshi wala sifurahishi. Na mnajua mimi ni mtu wa fact. Mimi sichekeshi, sifurahishi, mimi ni mtu wa fact. Sasa nasema hivi, mimi nataka kuwapaka, sijui ni kuwapaka ama ni kuadvise watoto wetu wa kike. Sijui kama ni kuwapaka ama ni kuambia fact, ila mimi najua mimi I don't care. I don't give up wewe. Anyway, mimi nataka kuambia watoto wa kike. Wacha niwaambie, acheni maringo, mabwana ni sisi. Mabwana ni sisi mahustler. Kama unataka bwana wa kustay na kuishi naye miaka mingi, tafuta hustler. Tafuta mtu mwenye ana kitu mgrow na yeye. Watafuta sponsor, watafuta mbaba. Mbaba na masponsor si mabwana. Hao ni wa kugonga na kuenda, kuonja na kuenda. Na acha nikwambie kitu. Afadhali utafute msee mwenye ana do, mgrow na yeye, mpate pesa. So na msee mwenye ashajijenga, ashajipata kona pesa. Huyo msee tuseme for example Mungu amembless amepata pesa na bado hajaoa, ni kijana. Bro, so fikiria ati atakubali rahisi juu anajua hata nyinyi mnamfuata juu ako na pesa. So unakuta huyo msee, unajua msee wakati alikuwa na pesa mademu alimkataa, mademu akamwacha. So Mungu amebless amepata. Alafu unaenda hapo watu kidani na kupenda, hapana, hata kuplay, atagonga akienda, atagonga akienda. So the good thing, kama unataka, sisi ndo mabwana, sisi mahustler wenye hatuna kakitu, wenye tumesota, maisha imetugonga na chini up and down, sisi ndo mabwana, ma husband to stay. Kama unataka husband to stay, tafuta msee mwenye ana kakitu. That's the reality. Msee mwenye ako na pesa hata kwa na nini, yeye atakuja juu umejileta kutumia kuacha, hawezi kutaka juu anajua ako na do, umekuja kupata do yake. Unanipata? So na hapo nje unaweviwa, unasalimiwa, unakataa juu msee ana do. Shida zako, tafuta wababa. Wababa waoi, wababa wanatafuta ndogo ndogo, kuchanganya changanya damu, kitu kama hiyo, maisha eh? Maisha yaende. So ladies, mabwana ni mahustler. Sisi wenye hatuna kakitu, sisi hatuna pesa ndo mabwana. Hata sijui nashangaa kwa nini mwafuata watu wenye wako na pesa. Watu wako na pesa hawataki kuoa na hawataki kukaa na mademu. Sisi wenye hatuna kakitu tutakaa na mademu, tutakaa na nyinyi, tutaishi maisha fiti na maisha na Mungu atatubless tukiwa na wewe. Tutapata do, tutapata ganji, tutapata pesa mingi yenye tatu, au sio? We are outside. That is for today.